Alvin, umepona mguu?
Hapana, nilikuwa nafanya tu mazoezi kidogo, nafanyia mguu mazoezi.
Huu mchezo umeenda kwa muda mrefu sana Alvin. Inanibidi niondoke.
Hapana Epi. Hapana. Kwa nini usiniamini? Unadhani ningekuwa nafanya hivi kama ningekuwa sikupendi? Unadhani ningekuzuia kuondoka na kujifanya bado naendelea kuumwa ili ubaki na mimi? Nimegundua ni mwanamke mrembo sana Epi.
Unataka kuniambia mimi ni CCTV kamera ya wanawake kwamba naweza nikamwona mwanamke hata akiwa na mimba ya siku moja au lisaa, si ndio?
Nyinyi ni wanawake bwana, mnajuana. Ukimwona tu mwanamke mwenzio unajua kwamba ana mimba au hana mimba.
Wewe Jofu wewe, kama una muda kuongea ujinga, nenda kae pale kwenye geti lako ulinde geti. Na ukifukuzwa kazi kwa majanga ulioanzisha yote haya, Jofu, wallahi nakuapia na kuacha.
Bado sana Maya. Mchezo ndo kwanza umeanza.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun.
Uache mfuko hapo. Unaweza kwenda kuendelea na kazi zako. Haijui kama nataka maembe.
Shadows stretch across the ground, silent whispers, no one around. The air is thick, the clock ticks loud.
Umetoka kwa Madam Nice eh?
Alienda kwa ajili ya kazi.
Nimekuamini.
Unamaanisha nini? Umeniamini? Ni kweli kuna mambo ya kazi tu.
Si nimekuambia nimekuamini. Mbona unataka kuning'ang'ania wewe? Unanigangana nini?
Naomba usimwambie mke wangu, atanielewa vibaya kuhusu hili. Na
Ishia hapo hapo. Tayari na mizigo mingi ya siri, yani tena imenilemea. Sitaki kuongeza mzigo mwingine kabisa. Yaani sitaki kujua huko ndani ulikuwa unafanya nini hata kidogo. Sawa?
Sijui kama watu sema huyo.
Aha. Linaenda kwa Madam Mai. Sasa ole wako ufanye kama ulivyofanya wale wengine.
Neli bwana.
Hiyo ilikuwa ni bahati mbaya tu.
Shika. Sikiliza Viola. Unatakiwa kuwa makini sana. Kwa sababu kazi yoyote ile ikiharibika kwa ofisini, sio wewe tu, lakini ni sisi wote tunaingia kwenye hiyo hasara ya kampuni. Kwa hiyo sasa unatakiwa kuwa makini sana.
Usijali, nitakuwa makini.
Haya mama, nashukuru kwa kunielewa.
Aya, unaenda kula?
Ndio naenda kula.
Basi twende wote. Na mimi sijala, maana nilikuwa busy sana.
Sawa, tuondoke.
Nadhani ni muda wa kuondoka sasa.
Hata mimi naondoka.
Namaanisha nawe Lili.
Bado nipo. Kuna kazi hapa nataka kumalizia.
Huyu hata usihangaike naye. Anapenda kufanya kazi overtime.
Napenda kufanya kazi, lakini kwa kiwango. Muda wa kazi unasema nifike kazini saa 2, nitafika saa 2. Unasema niondoke saa 10, nitaondoka saa 10. Siwezi kujigandamiza wakati najua siwezi kulipwa hata hiyo overtime.
Upo kama mimi tu. Upo kama mimi tu.
Napenda tu kufanya kazi.
Okay. Si tunakuacha.
Bado bosi. Nataka kwanza waniamini, alafu ndo nifanye kazi. Wasije kunishtukia haraka. Sawa bosi.
Ngoja sasa leo nikupige msuko. Msuko unaitwa msuko kamshange. Unajua msuko kamshange?
Wa wapi tena wote?
Huu kutoka saluni ya Alvin hapa. Saluni ya kujitegemea.
Unaniumiza taratibu.
Sasa wewe mtu mwenyewe unayesukwa au una haya. Kwani kusukaje jamani?
Sasa jamani, mbona ni kuangua tu popcorn unakula mwenyewe?
Kama saluni ndio ukiendaga unakuwa na mdomo hivi. Wanakusuka vibaya, shika. Unajua hizi popcorn za leo ni tamu kinoma. Jamaa mkaanga vizuri sana.
Tamu sana. Hata nikipewa kwa mkono wako.
Nilikuwa najua tu na nasubiri hapo useme. Kwa sababu natia zangu kwanza tu mate mate, alafu nachukua ka popcorn nakupa. Hiyo hata sio ladha ya popcorn, ladha ya mate hayo. Kula kitu hicho. Unaonaje hicho?
Sasa jamani, mbona umeacha nayo kuangua nywele? Huwezi wewe kufanya vitu viwili.
Nikikusuka unataka popcorn. Nakupa popcorn unataka nikusuke. Na mikono mingapi we dada, mbona uliziki sasa?
Nafanya vyote.
Yeah. Sasa na haya, nishike nywele, nishike popcorn. Wewe unaweza.
Basi tuachane na hayo. Tayari umeshatoa taarifa kwamba kesho unaripoti kazini?
Ndio. Nilimpigia Madam Nice. Nikamwambia kwamba kesho nitaenda kuripoti.
Umeripoti kwake?
Lakini pia nilimwomba Nelly akanisaidia kuripoti kwa Madam Maya.
By the way, nimewamisi sana watu wa ofisini. Haswa Ana na zile hekaheka zake za kutaka umbea. Sijui sasa hivi anaishi vipi na wale wageni pale ofisini. Na Razaki naye ameondoka. Nipe popcorn.
Niache tena nywele. Nanipelekesha dada eh. Haya, shika.
Jamani, unaniumize. Basi natosha.
Ah, hizi nywele umeosha kweli wewe leo?
Nimeosha. Unaona ni safi.
Wewe ni
Alvin. Jina langu ni Alvin. Upokeaji wa wageni hapa hakuna kabisa. Hepi alikuwa anasema karibu kabla kumjua mtu ni nani, lakini wanataka kumjua mtu kwanza.
Oh, karibu sana Alvin. Nilisikia ulikuwa unaumwa. Pole.
Kama unavyoniona nipo sawa. Unaitwa nani?
Viola.
Hamzidi chochote Hepi wangu, sijui amemweka wa nini.
Umesema?
Hakuna kitu, nipo ofisini.
Mr. Alvin.
Nimerudi.
Nakuona kaka, karibu sana.
Asante.
Vizuri. Maana mambo yake ipi ameshapona eh?
Ah, bana nini? Hebu acha mambo yako bana. Na ubabu gani sasa?
So mimi nilisema ni Happy. Hebu niambie Alvin, kuna kitu kinaendelea kati yenu? Wewe ulivyompendi Happy, eh? Ukamruhusu akae ndani kwako akuhudumie. So kweli kaka, nakataa. Ha?
Sio kwamba nilikuwa nachagua kaka. Alafu nilikuwa naumwa na kulikuwa kuna mtu yeyote kuniangalia zaidi yake. Kwa hiyo ndo akaja pale nyumbani tukaanza kuishi pamoja.
Hapo kweli. Hem, niambie. Hakuna kilichotokea kweli?
Neli, subiri basi hata nikae kwanza ndugu yangu.
Ah, basi karibu kae ndugu yangu, karibu. Hichi kiti kimekusubiri kwa muda mrefu sana ndugu yangu. Hapo ndo kama vile nilijua tu nikakitafuta kidogo vumbi.
Haya, wewe tena.
Karibu bwana.
Shukrani. Finally I'm here.
Kaka, hujapindua? Umeingia mkenge na kukataa kote kule?
Sasa hapo kinakufurahisha nini?
Napata picha. Yaani imekuwaje mpaka ukaingia kwenye 18 za Happy? Eh? 18 za mparangozi.
Mimi nahisi utakuwa ulipooza sana kwa sababu ni muda sasa sipo.
Huwezi amini. Aha.
Sawa, sasa napeleka ile faili kwa Madam Boss. Nageuka sasa hivi.
Naona asubuhi asubuhi nenda kumtazama Madam Maya. Nabii, kuna habari nzuri zinaendelea.
Ah, ndugu yangu Alvin. Na mbona unakuwa kama ana? Ah, by the way ni hadithi ndefu sana. Fanya kazi kwanza. Tutazungumza. Sawa.
Sawa. Na mimi naelekea kwa Madam Nice.
Basi sawa, haina shida. Bado tupo tupo sana ndugu yangu. Alvin.
Ah, lady.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye
Nikusaidie nini?
Tayari nimeshafanyia marekebisho.
Sawa, liweke hapo faili nitalipitia. Unalala naye?
Eh?
Unalala na Aviola? Maana naona mmegandana kama ruba. Muda wa kula mko wote, muda wa kutoka mko wote. Hebu niambie, mnamalizana hapo ofisini au unampeleka nyumbani kwako? Unampeleka gesti hapa karibu na ofisi, si ndio? Niambie Neli.
Sidhani kama natakiwa kujieleza kwako madam.
Ndio. Kwa sababu tayari umeshapata tundu jipya eh?
Maya, ni nini hasa kinachokusumbua? Mimi na wewe tayari tumeshamalizana. Kwa nini unanifuatilia fuatilia?
Nifanye nini? Mbona nashindwa kumsahau? Ah!
Alvin, umerudi?
Kama unaniona hapa basi nimerudi.
Pole sana kwa matatizo.
Hujamaanisha hiyo pole yako hata.
Kwani niseme hivyo? Kwa nimemaanisha, yani nimefurahi sana kuona jamani.
Tumejuana kwa muda mrefu sana Ana. Yaani umeshindwa kutenga muda wako hata kidogo tu kuja kuniona.
Nilikuwa busy sana Alvin. Si unajua sikuwepo. Kwa nilivyorudi mambo yako mengi sana.
Sio kama unafanya kazi mpaka weekend Ana. Na wote tunalijua hilo. Acha. Sitaki maelezo mengi zaidi, sawa eh? Na nikikuangalia naona kabisa nimefanya maamuzi sahihi.
Unknown caller. Unknown caller.
Oh, Alvin, karibu.
Asante.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri kama unavyoona madam.
Nimefurahi sana kukuona tena.
Nimekuja kuuliza nianzie wapi.
Okay. Nenda pale marketing, watakupa mradi wa Home City. Nenda kaanze kufanyia kazi sasa hivi.
Sawa madam.
Unknown caller.
Unataka nini tena jamani? Nimechoshwa sababu zake za kila siku.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni, but her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu zinamtoa mbali sana. Ni upepo wa bahari.